Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, mimi niliwahi kupata barua ya wananchi wawili kutoka Mwanza tarehe 29 mwezi wa 4 wakilalamikia jiji kuwa wananyang'anywa hati yao ambayo walishaipata. Mimi nimekuja Mwanza na tulikutana na kamati ya ulinzi wa usalama mkoa, kamati ya ulinzi wa usalama wilaya, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwepo, mstahiki meya, mkurugenzi, watendaji wa ardhi ndani ya jiji pamoja na kamishna msaidizi na wale wananchi wawili walikuwepo. Tukaanza kufanya mahojiano ya uhalali wa hati. Tulipofanya mahojiano yale, tuligundua kuwa maagizo ni mengi, kila mmoja anaagiza la kwake, lakini pia tuliangalia uhalali wa hiyo hati, na kupitia kikao kile, na wote tulikuwepo, tukathibitisha kwamba ile hati yao ni halali, lakini hawajakabidhiwa. Na nilikuwa na nakala ya hiyo hati, nikataka watu wa jiji waniambie wana faili lenye hati hii, wakaleta faili wakathibitisha kwamba hati ni halali. Nikamtaka kamishna msaidizi wa mkoa anihakikishie kama hati ni halali, akanihakikishia kwamba hati ipo kwenye mafaili na ni halali. Sasa kwa nini hawakabidhiwi? Anasema mimi nimeambiwa ni store. Na mamlaka ipi? Mamlaka ya wilaya na mkoa. Sikuona sababu kama hati ipo, nakala iko Ujiji, iko mpaka kwa kamishna msaidizi wa mkoa, nakala wanazo na wanatambua kwamba ni hati halali, kwa nini sasa wasipewe hati? Kwa nilichofanya ni kuagiza apewe hati yake. Wakati huo huo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliunda timu ya uchunguzi. Kwenye taarifa ya uchunguzi ilionyesha kuwa hawa wananchi hati hiyo wameipata kwa njia isiyokuwa halali, na bado taarifa ya mkoa hii ilikuwa inaonyesha kuwa bado kuna maeneo yanatakiwa kuchunguzwa. Nilichokifanya, nikaunda team neutral. Ile ilikuwa ni ya mkoa. Nikamwagiza waziri wa ardhi aunde team neutral iende Mwanza kufanya uchunguzi, na tukapeleka team. Team ina maafisa wawili kutoka ofisi ya Rais, afisa mmoja kutoka TAKUKURU, afisa wawili kutoka Wizara ya Ardhi na afisa mmoja kutoka mkoa. Wamekuja Mwanza, wamefanya uchunguzi na taarifa hii hapa ninayo. Kimsingi pale Mwanza jiji kuna eneo lina ploti ya viwanja vitano vilivyokuwa vinamilikiwa na wananchi kwa miaka mingi. Ilipofika mwaka 1996 hii viwanja ilionekana jiji walitamani kutaka walifanye kuwa ni maeneo ya maegesho ya malori. Kabla hawajatekeleza, mwaka 2000 TANROADS wakataka kujenga barabara. Kati ya vile viwanja vitano, viwanja vitatu vikawa vinaingia kwenye hatihati ya kupitiwa na hiyo barabara. Na kwa kuwa wanataka kujenga barabara, walifanya compensation TANROADS. Walipokuwa wanafanya compensation, wakati wanapima barabara, ni kiwanja kimoja tu ndicho kilipitiwa, viwili havikupitiwa.
Lakini viko vingine viwili vimebaki, vile viko mbali kabisa. Kwa hiyo compensation, jiji la Nyamagana likawaambia tunawapa viwanja lakini tunawauzia kila kiwanja laki tano, milioni 500 500. Hawa ni wananchi wa kawaida, lakini nadhani walitafuta utaratibu wao kupata fedha kununua, wakapata milioni 500 500, kila mmoja milioni 500, wakaenda kulipa jiji, na walipewa na control number na jiji. Walipokuwa nalipa na kupewa control number na kulipia, wakaambiwa maeneo haya lazima mjenge gorofa. Wao hawana uwezo wa kujenga gorofa. Nadhani ndio wakapata mtu aliyokuwa amemuuzia, lakini yule mtu kila mmoja hicho kiwanja alinunua kwa bilioni moja moja. Milioni 500 imepelekwa jiji, wakabaki na milioni 500 500. Na wakalazimika kulipa ile gharama za TRA milioni 25 viwanja vyote viwili. Na kwa hiyo wamepeleka bilioni 1 jiji, milioni 25 TRA, ikiwa ni mabadiliko, ikiwa ni gharama. Nadhani kuna gharama wanalipa TRA. Walikamilisha hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa taarifa hii pamoja na hii ya mkoa ambayo pia inaonyesha wale wananchi walipokwenda kuandika barua wakapewa kibali na mkurugenzi, hawa wananchi walipouza viwanja vyao ndio wakaandaliwa hati mwaka 2022 na ikatoka mwezi wa Novemba, na hilo hilo jiji likatoa hati, manake wanatambulika kihalali, na ndizo zile ambazo mimi nilikuja kukagua kwenye mafaili nikahakikishiwa kwamba hati zipo na ni halali, lakini ile original cover ile nyeusi hawajapewa kwa sababu inaonekana mkurugenzi anakatazwa na watu, yule msajili wa kati anakatazwa na mamlaka zinazomzunguka kwa kile kinachodaiwa huko kwenye halmashauri kwamba zina utata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati ule Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Malima, baada ya mimi kuagiza agizo lile, kukatokea mabadiliko ya uongozi, hata mkurugenzi aliyokuwa pale hakuwepo. Mimi nilimkuta mtu anakaimu, akaja bwana Kazurubjuli, namfahamu kwa sababu alikuwa mkurugenzi. Kulianza kuibuka lugha za dharau juu ya maamuzi yangu. Jiji kwenye kikao kupitia mkurugenzi alitamka kabisa hatambui maamuzi ya waziri mkuu, na kwa hiyo akaamrisha watu wa ardhi wafute hati. Na mimi nilikwenda pale tarehe 9, kukawa na mawasiliano na wizara jiji. Wizara ikaandika barua walioidate tarehe 3 mwezi wa 5. Mimi hapa kwangu Mlimwa nimeipata tarehe 17. Barua ile inasisitiza kiwanja kinyang'anywe kirudi serikalini ya tarehe 3. Mimi nimeenda Mwanza tarehe 9. Means ningeikuta. Na kama ningeikuta, kamati ya ulinzi wa usalama ungeniambia hapa kuna barua ya waziri ambayo sasa inatumika huku baadaye kupinga maamuzi yangu kwamba kuna barua ya waziri baada ya mimi kuwa nimeshaenda. Kama kamati ya ulinzi wa usalama walikuwa na ile barua tarehe zile, wangeniambia kwamba mheshimiwa waziri alikuja hapa alituletea hiki. Hakukuwa na taarifa hiyo ya barua ya waziri kwa tarehe zile, tarehe 9 niliyokwenda mie. Mimi nimeipata hapo ofisini kwangu tarehe 17. Means ile barua ilirudishwa tarehe nyuma ili kuhalalisha maamuzi ya kupinga maamuzi ya waziri mkuu. Nilipotaka kujua kwa nini hamkunionyesha barua ya waziri kama Kweli kulikuwa na barua ya waziri, na kama hata aliandika yeye, mimi nilikuwa nazuiliwa nini kuamua kile ambacho nakiona ambacho ni halisia pale kwa nafasi yangu? Hakukuwa na barua, nimefanya maamuzi, alafu mtu anakuja nyuma tena mkurugenzi anasema atambui maamuzi ya waziri mkuu. Hiyo ni itifaki ya serikali gani? Na bado sasa maneno ni mengi huko, watu wanashikana shikana, wamechukua rushwa, wamechukua rushwa, na mwisho inaonekana pia hata mkoa mliniandikia barua, mimi sijaipata, na mnasema mimi sijajibu. Maana yake ni kuna ujanja ujanja, yaani mimi nafanya ujanja ujanja kwenye eneo hili. Hiyo barua mimi sijaipata, lakini kwenye vikao vyenu kule mmetangaza kwamba tumemwandikia waziri mkuu, hajajibu mpaka leo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilikuona kwenye television ukisitisha ujenzi kwenye eneo hilo la hao. Maana yake yule alikuwa anajenga inawezekana ni yule aliyenunua viwanja hivyo. Sawa, ulikuwa sahihi kwa sababu wataalamu wako wamekupa feedback, umegundua kama kuna utata, unataka ukweli. Mimi sikukupigia simu kwa sababu nilikuwa nayasikia na yale ya kupinga maagizo ya waziri mkuu ya kwamba waziri mkuu hatambuliwi kwenye jiji la Mwanza kwa maamuzi yake, na kwa hiyo kuna maamuzi mengine. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kuzuia hati hii, manake agizo la waziri mkuu bado inaonekana waziri mkuu alienda hapo kwa interest yake. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najua ulisitisha kwa sababu ya utata utata huo, unataka kujua kai vipi. Yule mwananchi ameshajenga, yuko ghorofa ya tatu, ya pili sio ya tatu, amefikia ngapi? Anamwaga linta. Akitupeleka mahakamani watendaji. Kwa nini mlimpotosha mkuu wa mkoa mpaka nafikia hatua hiyo? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kule kuna maneno mengi. Sisi tuko hapa, kitu tuko pale pale. Na bahati mzuri sana kwenye taarifa yenu mmeshasema hapa waliotuvuruga ni watumishi wetu. Tulishindwa nini kuwachukulia tu watu wetu? Taarifa yenu mmewataja kabisa hapa wawili, na yule kamishna mmemwambia, mmesema aondolewe pale apelekwe mahali pengine, arudishwe wizarani. Na kwa bahati nzuri hata hao nao wamesema watu ambao wamefanya haya ni somebody Ferris Robert na Alima nani sijui, hao wapewa adhabu kali. Na mimi hawa nawasimamisha kazi leo, hao wawili, kwa sababu ripoti zote mbili zinasema hao wachukuliwe hatua kali, zote mbili hizi, hii hapa na ile ya mkoa, na bado wako ofisini. Haiwezekani tuwabakize ofisini, wanavuruga serikali mpaka nakuja kuleta mkanganyiko huku, tunaanza kuonyeshana vidole kwenye mikutano hii. Haiwezekani. Kwa hiyo watumishi wa jiji wawili hawa wasimame, ili vyombo vyetu viende vifuatilie mpaka vijue na wengine waliosababisha mkanganyiko huu, na unapeleka tena misunderstanding kwa viongozi ndani ya serikali. Hao ndio walitusababishia. Na huyo kamishna, kwa sababu wote mmesema warudishwe huko, mwacha aende wizarani. Huyo kamishna msaidizi wa ardhi, si kamishna msaidizi ambaye ripoti zote zinamtaka wote arudi wizarani. Muondoe Mwanza, pata mtu mwingine fresh afanye kazi ili amsaidie mkuu wa wilaya, amsaidie mkuu wa mkoa na wilaya za jirani, Ilemela, Magu na maeneo mengine. Mimi naomba niwasilishe hayo, na kwa maana hiyo wala watumishi wetu wawili wa pale jiji wale wasimame, ambao ndio wamepelekea mgogoro huu kufika hapa. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wale wananchi ambao wameuziwa zile plot na jiji, jiji walitangaza kuwa mali yao bila kucompensate. Aliye compensate ni TANROADS mwaka 2000, na bado wananchi walilalamika pesa waliopewa ni ndogo. Lakini pia fedha ilikuwa imetengwa na TANROADS kuwalipa wale ni milioni 107. Kamati imeeleza hapa ipo milioni 107 ilikuwa ni compensation ya wale wananchi Wamepewa milioni 10 10, wataachaje kulalamika? Na sheria zinaturuhusu kama mtu akubaliani anapeleka analalamika, na hao wamelalamika we. Sasa unajua watu wenyewe wale ukiwaangalia sio wa kujua kwamba ukiacha kulalamika hapo ukalalamike wapi tena. Wewe ukiwaangalia tu. Natamani siku moja Mheshimiwa Rais uje kuwaona wao wananchi wawili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.